Bwana, tupo na Muhani Kikoko, shabiki mkubwa wa Simba, anajiita kiboko ya Manara, na mara zote huwa tunazungumza naye na ana mbwembwe nyingi kweli kweli, na huwa anafanya safari zake kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kwa kutembea kwa miguu. Yeye hajui kupanda basi, hajui kupanda baiskeli wala pikipiki wala daladala, yeye hajui, yeye ni miguu tu. Na tunapozungumza naye huwa anazungumza vitu vingi kweli kweli, na tunafahamu kwa sasa Simba wana vingi ambavyo wanavifanya ikiwemo mechi zao ambazo wanacheza, lakini kubwa zaidi wametinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutakuja kuzungumza naye tuweze kusikia na kumsikiliza kile ambacho anakizungumza hapa, na amefika Dodoma tayari, safari yake bado inaendelea, lakini kwa sasa ametia timu ndani ya jiji la Dodoma. Hebu tuzungumze naye.
Poa, niambie.
Shwari kabisa.
Salama kabisa.
Bwana, wewe huijui baskeli wala huijui pikipiki wala basi.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Safari yako mpaka sasa umefika Dodoma kutoka Kigoma umetumia muda gani? Maana toka lini tuseme labda umetoka Kigoma siku gani na mpaka sasa kufika hapa Dodoma?
Leo na siku ya 14 naelekea Dar es Salaam. Lengo na mazumuni na kwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Wallace Karia, rais wa mpira wetu wa miguu Tanzania. Nampenda, namkubali, namheshimu. Nimependa mafanikio yake, nimeheshimu kile ambacho yeye ameweza kukifanikisha katika malengo ya soka letu la Tanzania. Hususani klabu zetu zinafanya vizuri, timu ya taifa imefanikiwa kushiriki AFCON, tumefanikiwa kupata wenyeji wa kombe la AFCON. Unaona? Hivyo basi nimeamua kujitoa na kuingia barabarani na kumpongeza Mheshimiwa Rais Wallace Karia, bila kumsahau Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujitoa, kwa kuweza kulihamasisha soka letu la Tanzania na mafanikio yetu makubwa ambayo yanazidi kuonekana, hususan kama ndani ya jiji la Dodoma wamefanikiwa kupata uwanja mpya ambao utakaojengwa. Ni pongezi kubwa kwa rais na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Arusha kule napo tumepata uwanja mpya unajengwa. Kwa hiyo soka letu la Tanzania linazidi kukua, na haya yote ni mafanikio makubwa kupitia kwake Rais wa Shirikisho la Mpira wa Tanzania Wallace Karia. Amefanya mambo makubwa sana, anahitaji kupewa pongezi. Na mimi kama rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Muhani Kikoko, Kigoma da kwa miguu mara 4 pabila kufeli, niko barabarani naelekea Dar es Salaam. Kituo changu itakuwa ni katika ofisi za TFF pale Karume, kwenda kukutana na rais wa mpira wetu wa miguu Wallace Karia. Nilikuwa namuomba anipokee na akubali kile ambacho nimekirespect, nimekiheshimu juu ya mafanikio yake. Nilikuwa naomba Watanzania wote wanaoangalia UhondoTV, wanaosikiza UhondoTV waweze kunisapoti, waweze kuniombea niweze kufanikiwa kufika salama ndani ya jiji la Dar es Salaam, na naamini nitafika kwa mapenzi yake Allah, kwa sababu bado siku 11 niweze kufika Dar es Salaam.
Katika pongezi zako, kipi ambacho umekiandaa kwa marais hawa? Labda nini ambacho unatamani uambie, mbali tuna pongezi kwamba nawapongeza, lakini kikubwa hasa zaidi ambacho ungetamani kuweza kuambia, kile ambacho umekiandaa?
Ambacho nilichopenda na ambacho nilichokuwa nataka niwaambie, nadhani nikifika nikipata nafasi ya kukutana nao nitawaambia kile ambacho kinacho nisibu mimi hadi kufika kukutana nao. Ila kikubwa zaidi ni kwamba uwepo wangu tu mimi wa kutembea barabarani usiku na mchana, silali, sili, natembea, natoa jasho langu, niko barabarani kwa ajili ya kukubali kile ambacho wamechokifanikisha wao viongozi wakubwa, hususani rais wa mpira, bila kumsahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kulipongeza, yaani kulisupport soka letu, kulikuza soka letu, na kulikuza kwake soka letu ndio kuitangaza nchi yetu. Vile vile mimi mwenyewe niko barabarani natembea kwa kuwasapoti wao, kwa kuwaheshimu wao, kwa kuwatangaza wao. Naamini kwamba nikifika ndani ya jiji la Dar es Salaam, nikikutana na uongozi huu ambao nataka nikutane nao na wakubwa hawa, na mambo mengi ya kuwapa na mambo mengi ya kuambia kutoka kwa wazee wa Kigoma.
Sawa, mbali na mafanikio hayo, lakini kwa upande wa shirikisho Wallace Karia ambaye ndo rais, wengi bado wamekuwa wakimpinga, mara waseme ni shabiki wa Coastal Union sana, mara waseme ni shabiki wa Simba, na wewe ni shabiki wa Simba, inawezekana unampongeza, lakini pia Ule usimba wa Wallace Karia unakusababisha wewe kuona sasa ni wakati wa kumpongeza Wallace Karia?
Ule Hapana, mimi ni mwanasports. Mimi ni mwanasports, mimi ni mtu wa mpira. Na nadhani unakumbuka mwezi wa 7 nimetembea kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwa miguu nikipongeza klabu ya Yanga kwa mafanikio makubwa ambao walioyafanikisha msimu uliopita, kuweza kuchukua makombe yote matatu, kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani unalitambua hilo. Kama mwana Simba, kuna baadhi ya wana Simba walinipinga, kuna baadhi ya wana Simba walinikubali, na kuna baadhi ya wana Yanga walinipinga, na kuna baadhi ya wana Yanga walinikubali. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi kama mwanasports nimeamua tu kujitoa na kulifikisha katika jamii ambayo inatuzunguka ya mpira. Ni jambo kubwa na ni jambo la kupongezwa, kwa sababu kama niliweza kutembea kwa miguu kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwenda kuipongeza Yanga kwa hatua ambao waliofikia ya kufika fainali ya kombe la shirikisho, nadhani unalitambua hilo. Hasa inakuwaje hili la rais wetu wa TFF Wallace Karia kwa makubwa ambayo ameyafanya, kwa uwezo ambao anauonesha, na kama ingewezekana, kama kuna kanuni ya kuvunjwa, ingevunjwa tu kanuni kwamba huyu rais awe rais wa milele mpaka pale Mungu atapomchukua, kwa sababu ndio apewe tena na tena, kwa sababu anafanya mambo makubwa.
Wallace Karia apewe tena na tena.
Soka linakuwa, mpira tunauona, maendeleo makubwa, na bado kuna mambo makubwa mengine yatakuja, kwa sababu kama imefikia hatua tumeweza kupata wenyeji wa kuandaa mashindano ya AFCON, iko siku tunaweza tukapata wenyeji wa kuandaa mashindano ya kombe la dunia. Yote inawezekanika.
Sawa, tunaona historia imeandikwa. Yanga nao tangu mwaka 1998 baada ya miaka 25 wameingia hatua ya makundi, hatua ambayo ninyi kwa msimu mmeingia mara ya sita, wao wameingia kwa mara ya kwanza tangu 1998 baada ya miaka 25 kupita. Hebu tupe neno kidogo kuhusiana na hili.
Neno kubwa ni kwamba Simba ni klabu kubwa, Simba ndio iliyochonga barabara. Kwa hiyo inapaswa au inatakiwa hata wao wenyewe watani waipongeze Simba, sababu Simba ndio iliyoonyesha njia mpaka leo na wao wamefikia hatua hizi, kwa sababu kila ambacho tutachokuwa nakifanya sisi tutakuwa tushakimaliza, tunatafuta kingine. Rekodi ambayo ilibakia kwao ni rekodi ya kufika hatua ya robo finali kombe la CAF Champions League. Wakifanikiwa kufika huko watakuwa wamefikisha rekodi zetu zote ambazo sisi ambazo tumesha ziweka. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimewapongeza. Kama niliweza kutembea kwa miguu kutoka Tabora hadi Dar kwa kuwapongeza wao kwa kufika hatua ya fainali, hivyo hivyo niko barabarani nawapongeza, kwa sababu wao wanapofanya vizuri ndio soka letu linapokuwa, na sisi tunapofanya vizuri soka letu linapokuwa. Japo kuna upinzani wa pale na hapa. Kama juzi tumejambishwa sana na baada ya kutoa draw na Power Dynamo, na kati hapo hapo tayari viongozi wa Ishaka wanasema tushirikiane tuwe kitu kimoja kimataifa, lakini hilo jambo halipo na haliwezi likawepo. Upinzani utabaki kuwa pale pale. Ila mimi nabaki kama mshabiki wa Simba, kama timu kidedea, kama rais wa mashabiki wa Simba East Africa, dunia. Niko barabarani naondoka na kwenda kukutana na rais wa mpira Wallace Karia, niweze kumpa pongezi zake kwa mafanikio makubwa ambayo aliyaonesha ya soka letu la Tanzania.
Bwana, wewe ni shabiki kidakidaki wa Simba, lakini ni shabiki ambaye wewe ni mwana soka kabisa, yani upepesi macho. Kwa namna ambavyo umekiona kikosi cha Yanga na wamefika hatua ya makundi, msimu uliopita walifika fainali ya kombe la shirikisho, unadhani unawapa nafasi ya kuishia wapi kutokana na kikosi chao na kiwango ambacho wamekionyesha mpaka sasa hivi?
Kwa mpira wetu wa Afrika na mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, siwezi kuwatabiria kwamba watafika hatua gani, kwa sababu hatua waliofikia sasa ni hatua ngumu. Hatua ya makundi ni hatua ngumu na ni hatua ya kujifunza, ambapo sisi tushapita huko, tushapigwa 5-5, 6-6, 7-7, mpaka leo tunatoa draw, tunaenda kutolewa kwenye penati, manake tumeshafanikiwa. Ila wao walipokuwa walikuwa katika kombe ambalo ni kombe dogo kidogo katika bara la Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika. Huku wamekuja sasa kujifunza tena upya yale mafanikio waliyopata mwaka jana kupitia kufika fainali, wasibweteke nayo, wakajua kwamba klabu bingwa barani Afrika jambo litakuwa ni kama lile ambalo walifanya kwenye shirikisho. Huku kwenye makundi wajitahidi wapambane kuvuka makundi kwenda hatua ya robo fainali, itakuwa ni mafanikio makubwa kwao.
Simba inalegalega.
Simba ilegelege. Simba iko vizuri, Simba iko imara, Simba ni nguvu moja. Haya ni matukio tu ya kawaida katika mpira wa miguu, lazima yajitokeze.
Tuko vizuri sababu hata msimu umeanza au hatujapotea hata mechi hata moja.
Malengo ya Simba kwenye klabu bingwa ni kufika nusu fainali. Kwa namna ambavyo naona kuna uwezekano huo mkafika nusu fainali ya ligi ya mabingwa.
Uwezekano upo, uongozi ukijipanga, ukizamilia kufanikisha lile jambo ambalo wanataka kulifanikisha inawezekana. Lakini kama haitokuwa uongozi hautokuwa makini, hautokuwa na wakati wa kujipanga na jambo ambalo wanataka kulifanikisha, haitofanikiwa kwa sababu mpira ni mipango. Mipango ikikaa sawa, mambo yatakaa sawa.
Mashabiki wa Simba mnalalamika kwamba timu haionyeshi kiwango kabisa, haichezi kama ambavyo watani wenu wanacheza uwanjani.
Mashabiki wachache,
Wengi.
wengi yao ni wachache. Wapo wengi ambao wanakubali mafanikio ya klabu ya Simba. Mmoja wapo ni kama mimi.
Wewe unaridhishwa na mpira ambao mnaucheza sasa hivi?
Mimi nalizishwa kwa sababu ni timu yangu, sasa nafanyeje?
Lakini kiwango cha chini. Kiwango cha chini.
Kiwango cha chini aje sasa, mbona hatujafungwa sasa kama kiwango cha chini?
Hamchezi, lile pira biriani limepotea siku hizi. Sio sawa na nyuma. Halionekani kabisa.
Kila kocha na mfumo wake. Kila kocha na mfumo wake, kila kocha ana programu zake. Huwezi jua yeye pa nani Robertinho amekuja na programu gani. Alikuwepo nani Gomez, alikuwepo Van Broek, alikuwepo nani Uchebe. Kwa kila mmoja anakuja na formula yake. Huyu labda yeye ndio kaona hii ndio staili yake. Sasa uongozi wao ndio utabaki kuwa unajaji kwamba anafanya vizuri, afanye vizuri. Anastahili, astahili. Lakini kwa sisi mashabiki na wanachama tutabaki kulipokea lile ambalo tunaloliona kwa sababu tayari liko chini ya uongozi.
Yale maneno ya kwamba wachezaji hawajitumi wakiwa uwanjani, na inawezekana kuna chochote ambacho kinaakisi ukweli juu ya hilo.
Hapana, mimi siamini. Mimi ninachoamini ni mpira ni uone unachezwa, mpira uwe mzuri, uwe mbaya, ni matokeo ya uwanjani. Kwa sababu hata hao ambao unacheza nao ni wachezaji pia, ni timu pia. Kwa hiyo sio kwamba ati Simba tu itacheza mpira tu kama iko mbinguni, hapana. Kuna wapinzani pia.
Nani aondoke Simba
Anaondoke Simba?
kwa sasa hivi?
Simuoni wa kuondoka Simba.
Sio kocha Robertinho ameshindwa.
Hapana. Kocha yuko vizuri. Toka amefika hajafungwa mechi zaidi ya mbili. Na hizo mbili, moja ilikuwa ya Mgunda, ya pili ilikuwa ya kwake ya FA. Lakini katika ligi kuu hajapotea mechi tokea alipofika mpaka leo.
Wewe unawaambia nini wale mashabiki ambao wanasema Robertinho haifai Simba ama hafai kuwepo Simba?
Mimi napenda tu kuambia mashabiki wa Simba wale ambao wanambeza kocha, wanaongea juu ya kocha kwamba huu ni mpira. Wawe makini katika mpira, wawe na uvumilivu katika mpira. Mpira una mipito mingi. Kuna mipito ya raha, kuna mipito ya shida, kuna mipito ya furaha, sijui niongeeje yani. Kwa hiyo mimi nachoomba tu mashabiki wa Simba wawe wavumilivu, waangalie kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Kama unaipenda klabu ya Simba, ipende klabu ya Simba. Kocha atakuja, ataondoka, atakuja kocha mwingine atakuja, ataondoka, lakini Simba itabaki kuwa pale pale. Ndio maana kama mimi shabiki wa Simba au timu kidedea Muhani Kikoko, sijawahi kuwa na mapenzi ya kocha, sijawahi kuwa na mapenzi ya mchezaji. Mimi naipenda klabu yangu ya Simba, naipenda brand ya Simba. Kwa hiyo mchezaji ambaye atakayesajiliwa na klabu ya Simba, basi amekuja kutumikia klabu ya Simba. Mimi nitakuwa klabu ya Simba, sitokuwa karibu na mchezaji wa klabu ya Simba kwa sababu yupo yule atafanya kazi, ataondoka.
Ijumaa inafanyika draw ya kupanga makundi. Unadhani Simba ungependa apangwe na nani katika hizi timu ambazo zimefuzu? Kuna Al Ahly, kuna Pyramid, kuna Mamelodi na timu nyingine nyingi. Unadhani nani ambaye anaweza kupangwa na Simba? Au hata Yanga unatamani aweze kupangwa na Simba?
Mimi ningependa nikutane na Wydad.
Kundi moja. Wydad.
Wydad ningependa nikutane naye kwa sababu nilipe kisasi cha msimu uliopita. Sababu
Wydad yuko moto. Utamweza?
Ndio manake, sababu ili uwe bingwa lazima ucheze na bingwa. Yaani huwezi kuwa bingwa bila kucheza na nani? Na bingwa. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa naomba katika kundi tumpate Wydad ndani yake kwa sababu tunamhitaji ili tumalizane naye.
Mwingine unayemhitaji ni nani?
Yoyote yule. Yoyote yule, kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Yoyote yule atakayekuwa yuko tayari kukutana na Simba, it is okay.
Leo watani zenu wanacheza na EF, na msimu uliopita walipoteza rekodi yao mbele ya EF, ile unbeaten ikapotea. Leo wako kule Mbarali pale pale ambapo walifia. Nini ambacho unakiona? Unadhani watatoboa leo?
Kutoboa itakuwa ngumu kwa sababu kule wameenda katika ardhi nyingine, Na walikuwa hawajawahi kutoka ugenini. Ni mechi ya kwanza leo wanatoka ugenini. Kwa hiyo naamini watakuwa na mechi ngumu sana, mechi ambayo yenye ushindani. Kama itakuwa na matokeo ya tofauti na kufungwa mtani, naamini kutakuwa kuna draw. Itakuwa mechi ya draw hii.
Draw, wanatoa sare. Kesho ninyi na Tanzania Prisons ni moja kati ya timu ngumu sana na huwa inazisumbua timu kubwa. Unadhani kuna kufurukuta hapo?
Hapo kufurukuta. Sisi katika msimu huu ndio nataka niwatoe hofu mashabiki wa Simba kwamba hakuna mechi aina yoyote ambayo tutakayopoteza. Tutachukua ubingwa kibabe hivi hivi na mpira huu huu ambao wanausema wao ni mpira mbovu, lakini kila atakayekuwa anakaa mbele yetu tutakuwa tunampiga.
Lazima akae. Yeyote atakayekuja lazima akae.
Lazima akae.
Bwana, nikimchukua Max Nzengeli, nikamchukua na Luis Jose Miquissone, wewe utamchagua nani acheze kwenye timu yako?
Namchagua Luis Jose Miquissone
Kwa nini Luis Jose ambaye anaonekana bado hajaanza kuonesha cheche zake kabisa zile ambazo aliwahi kuzionyesha huko nyuma?
kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye kiwango cha kimataifa, ni mchezaji ambaye anaweza akacheza klabu yoyote ile ambayo unaijua wewe hapa barani Afrika, na ndio maana alifikia hatua mpaka klabu kubwa kama Al Ahly iliweza kuja kumchukua na kwenda kufanya naye kazi kwa sababu ilikuwa inaamini kiwango chake. Huyo Max Nzengeli tumekuja kumuona Yanga, hata sijui klabu ambayo ametoka, sijui amkatokea klabu gani, ila waliomuona wamemuona, wamemleta, anaonesha yale ambayo ana uwezo kuyaonesha, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo ina utandawazi, vyombo vya habari, mpira ukicheza vizuri utatangazwa. Kama hivi tunamuona anaongelewa. Leo tulikuwa tuna Mayele, Mayele sasa hivi hatumsikii kwa sababu ya nini? Ameenda katika nchi ambayo ina pesa lakini
Ile nini tuseme?
haina media labda za kutosha za kumtangaza mchezaji.
Kumpaisha.
Ndio maana unamuona Max Nzengeli leo anaongelewa kuliko anavyoongelewa tena nani? Fiston Mayele. Kwa hiyo amekuja Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye upendo, aoneshe kila anachokionesha, lakini kuhusiana na habari za Jose, Jose ni mtu mwingine.
Wachezaji gani wa Yanga pale unatamani waweze kucheza Simba?
Mchezaji wa Yanga ambaye tamani wacheze Simba pale, naona wawili pale. Namuona Jobu, namuona na Baka.
Hao tu? Yao.
Hapana. Simeniambia mimi ambaye nimewaona.
Hao ndio umeona.
Nao ndo nawaona na ndo nawakubali.
Diarra vipi? Yeah, kwa sababu pale golini Simba sasa hivi kuna shida wanasema. Ayubu Lakred wanasema ni pazia.
Hapana. Makipa wote wako vizuri, makipa wote ni bora. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yoyote yule ambaye anayefanikiwa kucheza ni kipa mzuri.
Sawa, timu zetu za Simba na Yanga kuelekea katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na kwa mara ya kwanza tunakwenda kushiriki kundi kwa maana ya kwa pamoja kwenye makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ni historia nyingine. Zifanye nini kuelekea katika michuano hiyo mikubwa?
Kikubwa ni kujipanga, kikubwa ni kuiheshimisha nchi yetu ili soka letu lizidi kukua. Nachotaka tu kuambia waliobaki katika mashindano kama hapa ni Simba na Yanga ni kujituma tu uwanjani, ni kuipambania tu taifa, tutafika tunakotaka tufike.
Bwana, cha mwisho cha kumalizia.
Cha mwisho kumalizia, mimi nilipenda kuwaambia mashabiki wote ambao wanaangalia Uhondo TV, rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Muha ni Kikoko, Kigoma da kwa miguu pa bila kufeli, gari ya nyumbani hiyo hapo inapita. Kwa hiyo mimi kwa penda tu kuwaambia kwamba wanisapoti, niko barabarani na naelekea Dar es Salaam kwenda kumpongeza rais wa mpira wa miguu Tanzania, Rais Wallace Karia, kwa mafanikio makubwa, kwa uwezo ambao anauonesha, kwa jinsi gani anavyopambania soka letu la Tanzania. Hivyo basi na mambo mengi ya kuongea naye tukiwa tumekutana mimi na yeye na jambo zuri kubwa, na naomba tu habari hii imfikie, aweze kuwa tayari kulipokea, aweze tayari kuwa tayari kunisikiliza kile ambacho ninachotaka nikifikishe juu ya furaha ambayo nilionayo ndani ya nafsi yangu. Hivyo basi napenda mashabiki kuanzia Dodoma hapa niko barabarani naelekea Dar es Salaam, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, tawi kwa tawi, mkoa kwa mkoa. Tutakutana hapo tarehe 16 Dar es Salaam.
Bwana amemaliza namna hiyo Muhani Kikoko, ambaye yeye anasema safari yake ni kwenda Dar, lengo lake ni kukutana Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Wallace Karia ili afikishe salamu zake ambazo pengine salamu hizo hizo zitamfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hatua kubwa na maendeleo makubwa ambayo yamefanyika kwenye soka la Tanzania. Kumbuka maendeleo haya ni kutokana na vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga kufanikiwa kuingia hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa pamoja, ikiwa ni historia imeandikwa. Lakini pia bila kusahau timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikifanikiwa kuingia kwenda kufuzu kushiriki AFCON mwaka 2024 ambayo itafanyika huko nchini Ivory Coast. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni historia kubwa ambayo imefanyika katika soka la Tanzania. Lakini pia amezungumza mambo mengi kwa kweli juu ya klabu yake ya Simba, lakini pia soka la Tanzania kwa ujumla na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Asante sana kwa kufuatilia Uhondo TV na nikusihi kuwa karibu nasi. Hizi ni zile za kimichezo kama ambavyo zinajiri, na sisi tumezungumza hivyo na Muhani Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba ambaye ametoka Kigoma kama kawaida, mguu kwa mguu mpaka ambapo amefika hapa ndani ya jiji la Dodoma.